Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Christina Matthew.
Mm.
Napenda sana kumshuhudia Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea kwenye madhabahu.
Yeah. Ndio.
Amenifungua, ameniponya.
Amen. Toa sauti, eh?
Ndio, napenda sana kumshuhudia Mungu.
Mm.
Ndio.
Ulikuwa unateseka na nini?
Mizimu ilikuwa imenifunga kila sehemu.
Mm.
Kichwa, nilikuwa ni mgonjwa wa kichwa, kila siku nalia mama kichwa.
Kichwa.
Pia nashukuru Mungu amenifungua.
Eh. Amen.
Sasa hivi napenda hata kuja kanisani.
Oh. Ulikuwa upendi. Sema amen kubwa.
Ndio, nilikuwa sipendi, yani tunaweza tukatoka nyumbani na mama kwamba tunaenda kanisani, lakini tukafika tumegombana siku nzima tuongeleshani, yani kila siku Jumapili.
Mm. Mm. Yaani wewe na mama kazi kweli, eh?
Na nilikuwa sijui nini, lakini namshukuru Mungu kanifungua.
Mm. Mm.
Sasa hivi napenda kuja kanisani, ameniponya.
Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Amen, amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Laurensia Bengwe.
Mm.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndiyo.
Tendo la kwanza, Mungu amenisaidia, amenifungua. Nilikuwa nimefungwa na pia nilikuwa nikilala usiku naamka naanza kutembea, lakini mimi sijijui, yani ambaye mtu nimelala naye ndo naamka asubuhi anaanza kuniambia, lakini mimi sikumbuki chochote.
Yeah. Yaani usiku ulikuwa ukilala unajikuta umeamka, unafungua mlango unatembea.
Ndio natoka hata yani naenda bafuni naenda wapi, lakini sielewi. Ila kwa kupitia madhabahu ya uzima na amani, Mungu amenitangulia, nimepona na hiyo hali kuanzia hizo tangu nifike hapa sijaona tena hiyo hali.
Amen, amen.
Na pia kingine namshukuru Mungu ameweza kuniheshimisha mbele za wanafunzi wenzangu.
Mm.
Nilikuwa nadharaulika, lakini kwa kupitia madhabahu haya nimeheshimika.
Amen.
Amen.
Umeshimika kwa namna gani? Kwenye masomo
Pia hata kwenye masomo, kwa maana yani tupo, yani huwa tuko kama vile tunashindana kiwasichana. Hasa kwa tulikuwa tumefanya zoezi, hasa kwa wasichana niliwaongozea, namshukuru sana Mungu.
Uliongoza
Ndio somo la mathematics.
mathematics ukawa wa kwanza.
Ndio.
Chape Yesu makofi na vigelegele. Amen, amen, amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen. Tukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa majina yangu naitwa Mary. Napenda nimshuhudie Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Nilikuwa mimi nasumbuliwa sana pale nyumbani kwangu. Yaani walikuwa wameshaniona sijui mimi ni dangulo lao. Kila saa wanakuja. Ikifika saa 12 unasikia manyao kama watano.
Walikuwa na danguro.
Yaani sio kama naona dangulo mimi, nasubiria nitafanyeje.
Mm.
Haya, nikaenda nikachukua maji yangu nikasema haya maji ni ya uzima na amani. Tena uzima na amani ufanyike ndani ya nyumba yangu, uzima na amani ukalete amani ndani ya nyumba yangu.
Mm. Mm.
Kuanzia sasa najiungamanisha na maombi ya uzima na amani.
Ndio.
Nikamwaga maji juu ya bati, nikamwaga mlangoni, dirishani, pote na kitandani.
Amen.
Mume wangu ananiangalia tu.
Mm.
Aya, nilipomaliza kumwaga nikarudi kitandani nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaongeza sauti, nikaomba, nikaomba, nikageuka hivi naona Mungu naye amefumba macho anaomba.
Mm.
Nikasema oh, baba naye kumbe siku hizi anaomba. Nikaomba, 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 nikaomba. Alipomaliza hapo, tulipomaliza kuomba yale manyao sikuyasikia tena tangia muda huo, sijui aliyeyuka hata sijui.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Dorcas. Anapenda kumshuhudia Yesu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mimi nilikuwa nikilala nilikuwa naota ndoto yani za ajabu ajabu, yani nitaota nakula nakimbizwa.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa silali.
Mm.
Yaani nikishtuka kwa mfano kama nikiota ndoto nalishwa au nakimbizwa, nikishtuka napo siwezi kupata usingizi.
Mm. Mm.
Muda mwingine nikilala nikiamka nitaota naumwa, yani kama nimepigwa pigwa hivi ni kama naumwa.
Mm. Mm.
Napenda kumshukuru Yesu sasa hivi toka baba aliponiombea hapa, toka nilipokuja hapa. Sasa hivi hata nikilala mchana, maana nilikuwa nikilalaga tu mchana, usiku siwezi kupata usingizi, nitahangaika kitandani mpaka panakucha.
Mm. Mm. Oh.
Nilikuwa nikiamka kama sijalala, nilikuwa na hasira, yani kuna kitu kinanikaba hapa.
Mm.
Yaani siwezi kucheka, nilikuwa sina amani. Nikimkuta mtoto anacheka, nitaenda kumuuliza, hivi unacheka kutoka moyoni au unacheka tu? Nilikuwa natamani kucheka kama wengine, nilikuwa siwezi kabisa kucheka, maana kuna kitu kinanikaba hapa.
Mm. Mm.
Toka baba aliponiombea sasa hivi nina amani, kitu chote kimeondoka.
Mm.
Na kitu kingine nilikuwa napasua sana glasi.
Mm.
Yaani nikiosha vyombo, nikishika tu hivi glasi, glasi inapasuka, yaani bila sababu yoyote. Sio kwamba nimeangusha, yaani nikishika tu hivi kuiosha, inaachia, yaani inavunjika.
Kitu kinavunjika. Mm.
Ndio hivyo yani.
Sasa hivi Mungu kanifungua, sipasui tena vyombo, amani ninayo, nacheka kama wengine.
Oh. Amen. Amen.
Sasa hivi nalala, yaani nikilala tu mchana usiku nalala. Na kitu kingine mguu ilikuwa ikifika kama saa 6 usiku, yaani kama nguvu fulani kuna mguu unashika, yani maumivu makali, natamani kupiga kelele lakini najikaza.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kilikuwa kinanisumbua sana, nikijitahidi kuomba sana kinaachia.
Mm.
Lakini nisipoomba sana, yani nikizidiwa naacha tena kuomba, kile kitu kinanibana mpaka kinakuja kuniachia, na hapo tena siwezi kulala.
Mm. Mm.
Maana muda unakuwa umeshaenda. Lakini toka nilivyokuja hapa nilivyoombewa, sasa hivi naota ndoto nzuri, sio tena ndoto za kula, mara za kukimbizwa.
Mm. Mm. Amen.
Amani ninayo, sasa hivi nimepokea uzima, namshukuru Yesu.
Amen. Amen.